Hey guys, how y'all doing? Hey guys, how y'all doing? Lynn, how you doing? Joki, how you doing? Essie Kibbs, how you doing? Jojo, how you doing? Catherine Haje, how you doing? Smiley Shy, Slay, oh God. Yes, Modo. Nekwega, my dear. Ah, from Facebook, Anita. Anita, my dear. Oh my dear. Imeenda haraka. Just, niaje super. Pendo, how you doing, Pendo? Hello, how you doing? Polly Muno, how you doing? Balozi, how you doing? Polly Muno, yes, nimekusalimia. Joki, 1520, how you doing? Joy Zilidi Moise, huh? Salim, how you doing? Latasha. Anyway, guys, how you doing today? So anyway, nimewamiss sana, as you know, guys, on my Instagram. I love you so much. Hey, I'm Alexi. How you doing, Alexia? All right. So today, oh, from Australia. Nani huyo kutoka Australia nimsalimie? Oh my God. Shirogina, how you doing? Shirogina, how you doing? Yes, guys, today niko na vitu hapa, niko au sijasema. By the way, nimeona I can say naweza comment hapa niseme something. Okay, so hold on. Okay. All right. Ghana ako na gonorrhea. Gonorrhea. Alafu gonorrhea, alafu pasta wa kunyanduana. Tunaongea mambo ya pasta wenye wananyanduana madusko, pasta wa mikundu, mikundu. Alafu kuna mapasta wa mikundu. Tena tuko na dildos ya dildos za maize cob hapa, maize, komba cob. Alafu sasa tuko na gavana mwenye ako na gonorrhea. Na huyo gavana hiyo tutaambia na Sonko. Tupina hapo. So anyway, so today we are talking about how watu wa mapasta wenye wako na gonorrhea, I mean mapasta wenye wananyandua na mikundu, alafu mapasta wenye wananyandua na mikundu. Nilikuwa nasema anyway, I was just left Facebook na nilikuwa nasema kama uko hapa na uko pasta na unanyanduana mikundu, kuna mapasta wananyanduana mikundu, kuna mapasta huyu Nancy. Guys, do you remember Nancy? You remember Nancy? Nancy, we are here with Nancy. We are here in Nancy. Leo nimemtomba hapa na nitamtomba tena. Alikuwa vajo lakini saa hii nimemtomba huyu Nancy. Ametomba. Alikuwa tight like a motherfucker. Yani huyu Nancy anyway. Lakini bado nitamtomba tena kwa sababu kuna kitu nataka kuonyesha, kuna finger thin nataka kuonyesha hapa, so itakuwa vizuri sana kuwaonyesha. Anyway guys, today we are talking about magavana. Governor, kuna governor ako na gonorrhea. Huyo hatutaambiwa, Sonko anakuja kutuambia. Lakini so swali yangu ilikuwa governor anawezaje kuwa na gonorrhea? Governor anaweza kuaje na gonorrhea? Ni kujua, ni ujue gonorrhea, ni ujue hata governor, the reason yenye nimesema huyo governor ako na gonorrhea mwenye tutaambiwa na Sonko very soon ni kwa sababu pia Pia magavana wanasikiaga nyege. Pia magavana wanasikiaga nyege. President anasikia nyege. Kama huyo ni gavana, alikuwa nyege zake zimemnyegenyea, zikamnyegenyea, zikamnyegenyea, zikamsukumilia, zikamsukumilia, akaenda kufanya nyama kwa nyama. Sasa ukienda kufanya nyama kwa nyama, ndio hiyo unashikwa na kaswende, unashikwa na gonorrhea. Sasa ukishikwa na gonorrhea, sasa uko governor, uko pale juu na uko governor na uko na gonorrhea. Sasa hiyo gonorrhea ni nini, my dear? Ni gonorrhea ni kuonyeshana mpaka magavana wanasikiaga nyege. Kwa hivyo hata ukiona Asonko hapo akitembea hivi ufikiriage hata yeye hasikiagi nyege. Pia yeye ni nyege nyesha, nyege nyesha, nyege nyesha, anasikiaga nyege. Kila governor anasikiaga nyege, kila mtu anasikiaga nyege, okay? So anyway guys, let's talk about bona ni nini inaletaga gonorrhea. Gonorrhea huwa inaletwa na kitu moja. Gonorrhea huwa inaletwa na unprotected sex. Kama hutaki, unataka nyama kwa nyama, my dear, nyama kwa nyama itakupeleka far. Nyama kwa nyama utasikia utamu, nyama kwa nyama utasikia vizuri, lakini utapata gonorrhea. Sasa haja ya gani ya kupata nyama kwa nyama wakati unaweza tumia condom ama mpira? Unaweza kutumia condom ndio usishikwe na hii gonorrhea, kwa sababu hii gonorrhea, you guys, you are taking it for granted, na hii inaweza kufanya ukuwe na gonorrhea. Kitu ingine ni anal sex. Anal sex, kunyanduliwa mkundu. Ukinyanduliwa mkundu unaweza patwa na gonorrhea. Sisemi unanyandua mkundu, unanyandua mkundu Nancy, unanyandua mkundu John, unanyandua mkundu Joki, unanyandua mkundu Joseph. Sasa hata siku hizi hata hujui ni nani ananyandua mkundu, ni nani hanyanduli mkundu, kwa sababu kila mtu anataka kunyandua mkundu, mpaka hao mapasta wanataka kunyanduana tu mkundu. So anal sex inaweza kufanya ukwe na gonorrhea. Kitu ingine ni hatari sana ni oral sex. Oral sex, kunini kusuck dick. Usifikirie eti ukisuck dick, babe, au unamwambia babe, niko mgonjwa lakini ukinisuck it's okay. Mdomo haiwezi gojeka, my dear. Hata oral sex, kunyanyonyana, wacha kunyonya Eric, unanyonya Eric leo, kesho unanyonya Moses, kesho hiyo ingine unanyonya Terence, siku hiyo ingine unanyonya sijui Domathio, siku hiyo ingine unanyonya nyonya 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 vitu na vitu sio zako, unakuja unazinyonya eti ndio ujionyeshane wewe ni pro. Utakuwa pro mpaka gonorrhea kwa mdomo, utakuwa mpaka na gonorrhea, my dear, kwa sababu huwezi jifanya pro ni kunyonya nyonya tunanyonyaga. Wewe ni pro na unyonyo. We mi nikakunyonya, my dear, huwezi. Naweza ita mamako. No my dear, calm down homie, calm down homie. Wacha kunyonya nyonya vitu ovyo ovyo, kunyonya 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 kunyonya. Hata saa hii sasa, hata tukikuja Kenya hatuwezi cheat saa hii. Sasa tumekuwa hivyo hivyo stagnant, hatuwezi hata kiss mtu saa hii. Oh my God, siwezi hata kiss chali mwingine nilikuwa nataka kukiss nikikuja Kenya, siwezi kukiss kwa sababu saa hii hata sijui nani ako na gonorrhea. Sijui nani ako na gonorrhea. Sasa mimi hata kunyonya siwezi nyonya, siwezi kuliwa. Sasa ni kuangalia hivi, ni kuangalia watu kama fenye tunakuja Kenya kujiangalia animals. Eti this is a lion, ah, hii lion. This is a giraffe. Tutakuwa tunaangalia watu hivyo. Ni kama tumekuja zoo. Tukikuja Kenya ni kama tumekuja zoo. Na wewe kama unataka unaenda Kenya saa hii ama kama uko Kenya saa hii, angalia watu kama zoo hivi. Watu wa Nairobi wachana na wao, wasiwaguze kwa sababu unaweza tuletea gonorrhea huko America. So anyway, tutakuwa tunaangalia watu hivi kama zoo, ni kama tumeenda zoo. You know, it is what it is, by the way. Symptoms za gonorrhea ni nini? Symptoms za gonorrhea especially to men ni gani? Gonorrhea, huyu ni kijana hapa ako na punda ya inaitwa punda macho ya punda, ako na aka kashimo kako hapa, eh? As you can see, aka kahole kako hapa, kashimo ako kashimo huwa kanatoa pus, kanatoaga mahira ama pus, kanatoaga hivi. Ukitaka kujua uko na symptoms za gonorrhea, ujue hiyo inatoaga pus, inatoa hivi mahira, discharge zingine na zinanuka nuka nuka, zinanuka vibaya, zinanuka vibaya. Ukiona inatoa pus ma yellow yellow na ma greenish, ujue wewe kwisha, wewe ushanyandua mtu ako na gonorrhea, wewe kwisha, kadiki kako lazima uende uone daktari, okay? Symptom ni hiyo. Ni alafu symptom ingine ni ya kukojoa.
Kwa machali, ukienda kukojoa unasikia uchungu, oh, unasema mama, mama yangu, mama, unaita mamako na sio mamako alikupatia gonorrhea. So kwa hivyo achana na mama yako, kwa unaita Wanjoki, Wanjoki we, Wanjoki unanipatia hii gonorrhea, oi Wanjoki, ukikojoa kwa sababu uchungu yenye unasikia hata ya kuzaa, hata yenye tulizaa nayo, kuzaa, lakini mi sikusikia uchungu, nilikuwa na epidural. Lakini hata hiyo ya kuzaa hiyo yenye mwenye huwa nasikia, hata hiyo ya kuzaa ni chungu sana, lakini nilipata labor. So kwa labor ni very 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 painful. So kwa hivyo kama wewe unaenda kukojoa, unasikia uchungu, ujue pia wewe uko na ngono, nenda ukachekiwe na daktari yako. Okay my dear, umesikia mapas hapa zikitoka mavitu za yellow na huwa zinatoka zinamwagika hapa mpaka hapa kwa aka kamejikuja, unaona hapa ka smooth, huwa zinatoka hivi ni kama zinalia, zinatokaga hivi mausaa mausaa, zinatokaga hivi ni kama zinalia, zinakakaa greenish, zinakakaa yellowish. Ukiona punda yako machozi yako inamwagika mavitu zenye hauelewi, hiyo ujue uko na gonorrhea, nenda ukapimwe please, tafadhali sana. Kwa machali huwa inaonyeshana 1 to 10 days. Kwa madem tuko hapa sasa. Kwa madem huwa inajificha sana, inaweza jificha even for a month bila kujua uko na ngono, gonorrhea, unaelewa venye nasema. Unaweza kaa for even a month, 1 to 10 days ama a month bila kujua uko na gonorrhea, kwa sababu iko na huko down, huko ndani inakumeza polepole, inakumeza polepole. Sasa wakati utajua uko na gonorrhea ukiwa dem, ni increase your vaginal discharge. Hizo discharge zinaanza kutoka zikiwa nyingi, zinatoka zikiwa green, zinatoka zikiwa yellowish, alafu zinanuka, zinanuka hata mtu akiwa far. Kwa sababu mi I remember one day I went with my brothers kwenda disco, you know, Kenya, na nikasikia demu alikuwa ananuka vibaya sana, na nikamwambia brother, huyo demu, ai, huyo demu ananuka vibaya sana, na huyo demu alikuwa all over kwa brother, alikuwa all over. Sasa mi nitasemaje na niko sister system kubwa, so nikasema wewe unasikia venye ananuka, ai, mwambie aende hospitali, which alikutwa pia ako na gonorrhea, kwa sababu gonorrhea inakufanya kuma yako unanuka my dear, hata ukiwa kwa club, hata ulioga, hata kama ulioga na sabuni ya nini ya Rexona, hata kama ulioga na sabuni ya Leather Imperia inaitwa whatever the case, hata ya sijui ya nini, hata kama umeoga na sabuni ya kipande ama Omo, utanuka tukuma, lazima itanuka kwa sababu itakuwa inamwaga hizo madischarge, hizo madischarge za yellow, hizo madischarge za greenish hivi, itakuwa inazimwaga hivi, na hizo madischarge ndio zitanuka. Alafu another thing, painful urination, urinating. Ukiurinate, ukienda kukojoa my dear, unasikia uchungu pia wewe unaita kwanza unasikia uchungu na dhidhi at the same time. Dhidhi inaitwa nini na kizungu? Simuniambie. That tiko tiko ina tiko uchungu, ina tiko, ina tiko uchungu, yani unasikia uchungu mpaka karibu useme uwish usiwahi kojoa tena. Yani unasikia uchungu na huwezi ingiza kidole yako ujikune kwa sababu hujui ni nini unajikuna na uko down like unasikia kidole kama utaingiza ujikune ujikune, like unasikia, lakini hata hutaki kukojoa. My dear, you don't even wish kuwa na gonorrhea sahi. My dear, tumia condom kwa sababu it's very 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 painful. Alafu inakuwa hata vaginal contact na intercourse na mwenzako. Ukifanya sex na mwenzako, after hiyo unasikia uchungu kabisa, unasikia guy guy intercourse mkifanya sasa, mkihave sex together, unasikia uchungu, unasikia guy, oh my God, hii ni kuma yangu, nitaikata, nikuwe bila kumaless, nikuwe kumaless. Yani mpaka unaita Mungu akutoe kuma yako aiweke mahali pengine, huo ukiiona hivi, alafu ukinyanduliwa unairudisha hapo, kwa sababu utasikia uchungu sana ukinyanduliwa, na after kunyanduliwa bado utasikia uchungu. Okay, another thing ni abdominal. Unaona abdominal or pelvic pain, unasikia hapo ni kama nyungu ya mtoto, unasikia yani uchungu hapo ndani, yani hapo kwa down hapa kwa abdominal, unasikia hapo kwa tumbo hapa chini unasikia uchungu sana, yani na hizo manini.
Strong ado yellowness zinatoka hivyo, zinatoka hivi, zinatoka hivi kama mahirana, zinanuka vibaya sana. So ujue hiyo pia uko na hiyo disease. Sasa kitu moja utafanya, ukijua, ukisikia hizo mauchungu na urinate, unasikia uchungu na ma yellowness na ma greenish, unasikia uchungu nazo, please nenda kwa hospitali, nenda kwa hospitali. Na mi huwa nawaambia hata kama hutaki aibu, toka Nairobi nenda Nakuru kwa hosi, ama toka Nakuru nenda Kisumu, nenda kwa dokta mwenye hujulikani huko ama hujaionekana huko, kwa sababu it's always good kunini kwenda kutibiwa, and especially when it come to pussy. When it come to pussy, nunu yako my dear, na when it come to mjuruzi wako, ai, hizo ni vitu unaweza kuwa very careful. Hata heri uso ichomwe hapa, usemekane ulichomwa uso kuliko uchomwe na huko dick. Sasa dick ikichomeka ikianza kunyenyuka, nani atakumanga? Hakuna mtu atawahi kuja hapo kumanga. Yani utakuwa na low self esteem. Ni wale wenye huwa wanatukana watu hapa, wenye wanatukana na watu hapa, haezi kumanga, ameshindwa kumangana, dick yake huwa haisimami, ni matusi tu anaweza tupa tu matusi matusi matusi, eh? Mwingine demu alinona, mwingine alijiachilia, hakuna hata chali anamuomba kuma, alafu anakuja hapa kazi yake ni matusi matusi matusi. Unaona vitu kama hizo. So it's always good kuona doctor akupatie antibiotics. Antibiotics, ukipatiwa antibiotics my dear, za gonorrhea my dear, na kaswende na kisonono, kinaitwaje? Kisonono, kisonono. Ukipatiwa hizo dawa antibiotic, make sure umeze mpaka mwisho. Usipatie rafiki yako. Rafiki yako kama hataki kwenda hosi ama anaona aibu ama your boyfriend anakutuma anakwambia niendee, niendee, mimi ni mimi niko na kisogono, kinono, kaswende, ni mimi nimekushida gonorrhea, nenda uniletee dawa. Usiitikie my dear. No my dear, usiitikie kwenda kuchukulia mtu dawa. Sorry, I'm so sorry. Goja yeye aende apate hizo dawa zake na make sure don't share. Usishare, do not share your medicine with anybody else. Okay, untreatable. Ukikataa kutreat hiyo gonorrhea my dear, ukikataa kutreat hiyo gonorrhea, gonorrhea inaweza cause permanent health problem. Inaweza kuwa permanent kabisa, inaweza leta permanent health problem. Health problem moja ni uterus. Uterus yako, nyungu yako ya mtoto kama hujazaa, inaweza haribu kabisa. Inaweza haribu nyungu yako ya mtoto, inaweza haribu na huko manyama za huko ndani, yani inaweza kuharibu mpaka inaweza kuharibu kuma yako, usiwahi shikwa na chali tena. Hata usiwahi olewa, kwa sababu sasa utakuwa unasikia ukiwa na low self esteem, unanuka my dear, kuma yako iliharibika because huku treat hiyo ugonjwa. It's very good ku treat ugonjwa yako, nenda kwa doctor akutreat. Permanent health problem inaweza ingia kwa, it can spread to uterus, inaweza spread huko kwa uterus, inaweza spread huko kwa fallopian tube. Kwa fallopian tube inaweza cause pelvic disease. Unaweza kuwa na fever all the time, kichwa inauma, unashindwa what the hell is going on, lakini wewe unajijua ni kuma yako inakuletea hii ugonjwa yote, ni mjurusi yako inakuletea hii ugonjwa yote. So it's always good kwenda kuona daktari. Usijali my dear, kama kuma inauma, nenda kwa daktari uangaliwe kuma yako. Kuma inaweza kuwa permanent health na usiwahi pata mtoto. So it's always good kwenda huko. Kuna hii ugonjwa ingine inaitwa ukanda ujeshi. Ukanda ujeshi ni ya kujikuna my dear. Uwi, unasimama hivi mpaka kwa stage. Kwa stage hata huogopi, kwa sababu sasa hii ukanda ujeshi imekukanda. Sasa kuma yako lazima mpaka unafanya hivi, unafanya hivi miguu, hata uko kwa stage unajikuna every unakuna hizo makende, unakuna makende, unakuna makende, unakuna makende mpaka unatoka na damu, okay? Unatoka na damu, unatoka na damu mpaka kucha, kwa sababu hiyo ukanda ujeshi inakukanda kabisa, inakukanda, ukanda ujeshi inakukanda kabisa. Alafu huwa kanajificha, alafu kanatokelezea hivi, kakitokelezea hivi kanaanza kuumauma huko, kuma kuma, yani kuma yako mpaka ukijikuna hivi inatoka madamu, inatoka madamu kwa sababu kashakuwa, you know, Ako ka animal ni kabaya, my dear, ni kabaya, my dear. Unajikuna makende, makende karibu zitoke, yani unajikunaga unakuta damu, uko na damu tu kwa nini, kwa mkono, kwa kucha, uko na damu kwa kucha. So it's always good uende upatiwe nini, upatiwe antibiotics. Watoto wa shule sana, watoto wa shule sana, ukada ujeshi, najua mnajua ni nini ya kujikuna kuna mbele ya watu. Hata ukiwa mbele ya watu, ukiwa choo, ukiwa kwa bus, ukiwa everywhere, hiyo haina hiyo mpaka una magwandi mbele ya watu, unajikunya, unajikuna, unajikuna, unajikuna every, unajikunya nye mbele ya watu, kwa sababu hiyo hainaga aibu, hainaga aibu. Na ukipatiwa hiyo ugonjwa na mtu mwingine, lazima uende ukachekiwe. So what I like about US, unajua ukiwa na AIDS, ukiwa na STD, una lazima umwambie mwenzako niko na STD, sijapona nini na nini, kwa sababu akikupatia unaweza msue. So Kenya huwezi sue, unasue nani? Unasue nani? Na unasikia mpaka governor ako na nini, na governor unasikia ako na gonorrhea, unaenda kusue nani? Watu wenye wamejaa kule ni wao governor, unaweza kusue nani, my dear? Na yeye governor na watoe hawa watu wa gonorrhea, watoe hawa, wafungulie, kwa sababu pia yeye ako na gonorrhea. So unaona mapasta wenye nimesikia saa hii, nimesikia mapasta wako na watu kama watano hivi wa usher makondoo zao. Sasa makondoo zao ati uko kanisani na uko na kondoo kama tano hivi zinakushughulikia hawa makondoo ati, alafu sasa unawanyandua ni tuchali tuchali twenye unaonaga hivi tuki, "Oh yes, yes, mtumishi wa Mungu, yes, mtumishi wa Mungu, Biblia ndio hii, mtumishi wa Mungu, ndio hii, maombi ndio hizi, tunasoma uto tuote tu praise and worship, uto tuote tuko hapo." Huwa tunanyanduliwa na pasta mmoja ako huku Kenya, na huyu pasta amekuwa na tabia baya sana, kwa sababu anauliza hao kondoo zake, "Unataka nikufanyie nini?" Anataka sasa kujifanya kama Yesu, "Unataka nikufanyie nini?" Kama fenye Yesu aliuliza the guy who was alikuwa anataka kurushwa hapo kwa nini, kwa mto, aliuliza, "Unataka nikufanyie nini?" Sasa huyu pastor anakuja na wauliza, "Unataka niwafanyie nini?" Wanasema, "Oh, nataka kwenda university, nataka kwenda kuchukua hii course." Anamwambia, "Nikikupatia hii course uende university ama ufanye hivi ama upate nyumba ya kuwa unakaa, nitakuwa nalipa na mimi nitakuwa na kunyandua madusko, okay, mkundu." Sasa mi nasema kama uko hapa na uko huyo pastor, before tumuanike hapa, kwa sababu tutamuanika, please, kama uko huyo pastor, chukua hiyo kanisa yako igeuze ikuwe gay church, ikuwe gay church. Ikishakuwa gay church, tutakupenda fenye huko. Watu wa lesbian sisi tutakuwa tunakuja kwa hiyo kanisa kubarikiwa, lakini sio kuangalia mikundu za watu. Sasa ikuwe gay church. Gay church ni sawa tu, lakini usikuje unyandue, unanyandua makondoo zako kutoka huyu Joseph amenyanduliwa mkundu, Joe amenyanduliwa mkundu, Moses amenyanduliwa mkundu. Sasa alafu anawambia tunaenda kuhubiri Nakuru, anachukua wa Nakuru anaenda na yeye mkundu mkundu, anamnyandua the whole week. Wanasema wanaenda Mombasa kuhubiri, ananyandua kamoja kamoja, lakini anawaambia mjifanye nyinyi ni my assistants, msijifanye huwa tunafanya vitu kama hizi. Sasa hata hamuogopi Mungu, my dear. Hizo mikundu zenu hata heri gay. Ukiwa gay, just be gay straight out. Ukuwe gay straight out. Tutakupenda venye tuko, venye uko tu, venye uko tu tutakupenda. Lakini uko na bibi hapa na uko na wafuazi kama watano hivi unanyandua mkundu, it's not worth it, my dear. Achana na bibi yako, usimletee hizi magonorrhea na hizi kaswende na hizi ukanda ujeshi, usimletee tafadhali, kwa sababu she is very faithful pengine kwa hiyo church na hajui fenye huwa kunaendelea. Ukiwa na ofisi yako, nasikiaga sana huwa wananyanduanaga kwa ofisi zao. Ukiwa na ofisi yako, tafadhali, please, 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 please do not do this to our women. Yeah, do not do this to our women. Wewe achana na bibi yako. Ama usimnyandue, weka tu na mapasta. So huyo pasta Atajulikana very soon. Na ni wengi sana huwa wananyanduana mikudu, ni wengi sana wananyanduana mikudu in the name of the Lord. Na wewe, let me tell you something, huyo mkudu wako unaweza kuwa mbaya sana kwa sababu in the name of the Lord huchezi na Mungu. Anyway guys, let's go hapa kwa topic yangu hapa. So the reason yenye nilikuwa nataka kuwaonyesha these vitu, sasa tumeingia kwa business guys, tuko kwa business. So I wanted to show you this thing hapa. First niwaonyeshe mshakwe. This is a maize cob hapa unaweza iona, lakini sio maize cob, sio siwezi kula, okay? So this is a dildo. Hii dildo inaweza jibandika anywhere, kwa wall, kwa bathtub, kwa fridge. Kuna watu wengi, wengi sana hawatakagi vitu zina vibrate, okay? Ni choice ya mtu, anataka kadika moja leo anajisikia nataka kufeel kitu kwa nunu yangu, yani nataka kufeel kitu kwa nunu yangu, nataka kufeel moshakwe hii maize cob, nataka kuifeel, nataka kufeel every corner of my pussy, nataka kuifeel inu, nataka kuifeel, kufeel something. So wanaitishaga maize cob, na hii maize cob una feel everything kwa sababu ni rough rough hivi, unasikia ukitoa ukiingia, ukitoa ukiingia, ukitoa ukiingia, yani unasikia ni kama kanyuki, unaingia unatoka, unaingia unatoka, yani unasikia utamu, na unaweza practice nayo na all those kind of things. Kuna sometimes unasikia unataka kunyanduliwa na kitu haivibrate na stuff like that. So niko na black na niko na pink, niko na mishakwe tu mishakwe, they are very nice. Unaweza bandika anywhere, unaweza bandika kwa wall and everywhere, unaweza bandika as you can see. Ngoja tubandikishe hapa. Unaweza ibandisha hivi, unaona, like that, kako hapo. Okay, unaweza kabandika everywhere kwa wall na everything, unaweza have good time na hiyo. Okay, hizo ni mishaks. So another thing guys I wanted to show you ni hapa. Oh my darling Nancy. Mwah. Sasa huyu hapa nilikuwa nataka kuwaonyesha huyu. This ni watu wenye wanapenda kufinga sana. Watu wenye wanapenda kufinga made, seme hey, hello. Aha, najua hamtaki kuonekana kama mnaweza finga madem. Kuna watu wengi sana wanapenda kufingiwa ama kufingwa. Mimi napenda kufingwa, and especially date ya kwanza. Mi nilikuwa nasema hivi, date yangu ya kwanza nilifingiwa kwa gari guy, almost 10 to 15 minutes. Yaki nilisikia utamu. Date yangu ya yani nilikuwa nafingwa tu na chali, na huyo chali nilikuwa nimemnoki kutoka kwa club like. Sasa akanianza kunifinga kunifinga kunifinga, aki nilikuwa nasikia utamu na nilikuwa nasikia nyege, yani nyege zilikuwa hivi, matiti yangu ilikuwa imesimama hivi, nauliza ni kwao, ni kwao, ni kwao, na saa hiyo sikuwa na mtoi, so matiti zimesimama tu like this, zimesimama tu hivi, nyege zimeanguka, yani mpaka nilikuwa nasikia wet, yani wetness inaingia kwa panty mpaka nasikia gai, tutafika saa ngapi aniingie, aniingize tu hiyo kitu yake ndani yangu nisikie utamu utamu kolea, you know what I mean? So anyway, ni kufingwa ni kuzuri, mtu anasikia utamu akifingiwa na stuff like that. Kuna watu wengine huwa wanafingiwa wakiwa kwa club ndani, kama mnakunywa, unaona mtu anakufinga. Kuna wengine wanakaaga on the other side, anakaa on the other side, alafu anakufinga na toes yake. Kama uko one of them wakufingiwa na vidole za miguu, hizo toes, uangalie toes zake zisikuwe na fungus, zikuwe na fungus huko zimejificha huko, zimejifinga madudu huko. Kama huo unapenda kufingiwa na vidole zake za miguu, tafadhali sana ujue hizo vidole zinaweza kuwa na fungus. Aweze kuosha, awe akienda kunini, awe akienda kufanyiwa pedicure, eh? Awe akifanyiwa pedicure, ndio hizo vidole zake zikiingia kwa kuma yako zisikuletee ugonjwa, my dear, zisikuletee ugonjwa. Ama anajikata, anakata kucha kabisa za toe zake na anaosha vizuri, na asikuletee ugonjwa, kwa sababu kuna wengine anakaga hii side ingine, wanakula wanaangaliana hivi, unaona kamguu kameinuka kanaanza kunini kukutouch hapo kwa kuma, kutouch hapo kwa kuma. Lazima akuwe msafi hizo toe zake. Aya, ati miguu tena we, my dear. These days, usipo up, bibi yako mtakuwa mnaangaliana hivi na bibi yako anawekwa vidole za toes huko, na wewe umeangalia hivi, unawaambia mambo ya umekaa hapo unawaambia mambo ya wewe unaongea mambo ya shamba. Shamba yetu Iko hivi na huyu chali yako hapa mwenye ako hapa na wewe na yeye ana manga tu bibi yako na toes na huko down. Yeah, you never know, my dear. Huwa ukiangalia hivi mguu zake ziko wapi, kwa sababu anaweza kuwa na manga bibi yako hapo na wewe uko na ongea mambo ya mashamba penye ulinyang'anywa, penye ziliibiwa. Ah, anyways, it is what it is. So anyways guys, so wenye wanapenda kufingwa sana, wenye wanapenda kufingana sana, guy, hii simu yangu inakufa. Oh my gosh. My phone is dying. Mtagoja hapa, my dear, because my phone is dying. Yeah, you have to wait. Yep. What? What? I had to turn one light off. But anyway. So, wenye wanapenda kufinga sana na wenye wanapenda kufingwa. So, this is for you guys. Kama, oh, to say for example, unatembea tao ama you like fingering your wife ama unapenda kufinga to dem hapo, to dem kadem kote kadem yoyote unaona unataka kukafinga, unataka kuweka kidole yako hapo hapo ndani. So this is for you guys. So hii ni poa sana ya kufinga, okay, ya kufinga dem, okay. Ooh, I love it. I love hii ni yangu kabisa. So I love this nikifingwa nayo kwa sababu sometimes sitaki kunyanduliwa, nataka anifinge alafu anikule mi aniache usalama kabisa, kwa sababu sitaki kitu yake niingie. Yani watu wanakuwaga different all the time, so na times inakuwaga different all the time. Leo unajisikia kumangiwa, unataka kidiki yake, leo unataka kufingiwa, akufinge tu kwa sababu yeye hataki sex. Umwambie tu just finger me nikam, my dear. Hey, wangu husubua, my dear. Hey, hey, mi ni msubuaji. But anyways, hii inakujaga na USB cable, ndio maana naipenda sana. Iko hapa na iko Kenya guys, as you I'm telling you. So unaiweka hapo, una charge hapo. Sasa ukisha charge, ina charge pa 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 pa, inajaa, inawaka papo hapo, pim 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 pim. Ikiacha kuwaka papo, ujue imejaa charger, okay? Unaitoa, unaweka your USB cable fa. Alafu sasa una turn on hapa, as you can see, una turn on hapa. Ukisha turn on, hii ina vibrate, okay? Ina vibrate kwa sababu aka nika bullet, ni kama ka bullet, right? Kana vibrate. Kaki vibrate, kana vibrate. Unaona hapa? Hapa hivi ni kama kuko na nini? Kuko na tukom, tuko hapo. Lakini it's not hard, it's very soft. Alafu tena ukigeuza hivi hapa iko very soft, unaona? Iko very soft na very nice. Alafu kana kafinga, unaona? Kafinga hivi. Sasa fenye unafanya, unatumbukiza kidole yako hapo, na ukishatumbukiza kidole yako hapo haiwezi anguka, okay? Haiwezi anguka kwa sababu ni very tight na very nice, so haiwezi anguka. Sasa ukienda kufinga dem, huwa unafinga dem, usifinge dem hivi straight, uwe ukilalisha kidole yako hivi ndio ufikie hiyo G-spot yake. Hii ni poa pia kuweka kwa gay. Kama huyo pasta ananyanduana mkundu, naweza muuzia hii kwa sababu hata hii inaweza enda kwa mkundu wa chali ama kwa mkundu wa dem, alafu umfanye asikie akafeel ka G-spot, okay? So anyway, tuta practice hii. So hii ukiingiza ndani ya kuma ama ya nunu, alafu inabaki hapo juu, unaona hapa juu, aka ka juu ndio kanagoga hapo ka clit, kanagoga hapo ka clit, kana vibratisha hapo ka clit na hapo ka clit. Guys, can you see me? Can somebody say hi? Ama najiongelesha guys, because I can't even see anybody, my dear. I can't. Well, anyways, Ebu tap tap. Eh, okay. All right, I see. Anyway, so anyway, hi. Oh, nimeona. Hey, mlikuwa mmenyamaza sana, my dear. Hey, hey. Mpaka nikajiuliza kwani najiongelesha mimi mwenyewe na hizi dildo zangu. Anyways, sasa hii ukiingiza hii hapa inastahili ikae hapo kwa nini, kwa kakrit. Sasa akikufinga hii unaweza iweka kwa mfuko ukijua unaenda kwa club na unaenda kutafuta mtu wa kufinga. Inaweza kuwa kwa pass yako kama ni dem na unataka kufingwa nayo, unataka kuvibratiwa nayo. Sasa ni nzuri sana. Ngoja tu practice guys, ngoja ni tu practice. Nilikuwa nimekuja na my own, ngoja nimwagie hii kuma kwa sababu sasa lazima tuiwet ndio ingie vizuri, ha? Okay. Sasa niliwaambia before, and I told you guys over and over and over and over again, and I told you guys that you have to pray with your woman's pussy before uweke hiyo kidole yako, hizo vidole chafu. Usiwekage hizo vidole chafu. Tuseme for example umeenda na huko ukapiga midhoka, ukapiga fefe, alafu unakuja hapo, zinaitoka fefe ama veve ama fefe, whatever the case is, umekula hizo fefe ama umeenda ukakula ugali na kamongo, eh? Umekula ugali na kamongo huku hivi kwa vidole huku unaona kamongo ugali hukuosha vizuri masukuma, alafu unakuja unafinga demu yako. Sasa ni kama unamweka maharagwe huko kidheri, unakula kidheri, alafu sasa ni kama unamweka maharagwe na manyani na manyeni na masukuma huko unasukumiria kwa kuma yako. Sasa tunasikiaga uchungu my dear tukikojoa, tunasikia uchungu sana tukikojoa. Ukitufinga na ushakula pilipili ama umekula vitu zingine hatujui, alafu ukuje unifinge my dear, tutasikia uchungu na tutatoa discharge zingine zinanuka vibaya sana. Wacha kutupatia stress. Wacha kutufanyia hivyo kuma zetu tafadhali. Kama unajua mikono zako sio safi, wacha kuja kutumanga na vidole chafu, kwa sababu tutagojeka my dear, tutagojeka. If you really care about me, wacha kuni ni finger na vidole chafu, okay? My dear, wacha kunifanyia hivyo. Don't do to us like that. Sasa niliwaambia unacheza na demia, unamchezesha guys, unacheza na hiyo kuma yake. Oh baby. Oh gosh, hey. Ah. Oh, mm, ah. Eh? Unacheza na hiyo kuma yake hapo juu vizuri, alafu unaweka kitu yako, unaweka kitu yako sasa, alafu unacheza cheza cheza cheza, unaingiza hapo ndani. Okay, are you wet enough? So ukiweka, unaona ikiingia hapo ndani sasa, unakaona aka kanaguza hapo kakrit, kanaguza hapo juu, okay? Kakiguza hapo juu na kana vibrate, una vibratiwa ndani na una vibratiwa hapa juu. So baby, ah, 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 ah. Hutamaliza hata 3 minutes akikufinga, ushakam, ushakuwa wet, you can't wait kwenda home kunya, yani akuweke kitu yake usikie utamu kwa sababu uko wet like a mother, yani uko wet like crazy. Hii ni vizuri ukiwa kwa movie theater pia, ukiwa kwa movies, oh, those days when I was young, my dear, tulikuwa tunafanya tabia mbaya mpaka tulikuwa tunanyonyania kwa movie theater. Sasa hii huwezi nyonyania kwa movie theater unless uende kwa kakona pale, kwa kakona. Sasa ukifinga hii, ukimfinga demu yako na hii, akuwe ready, ashakuwa ready sasa, ako wet, like ako wet kabisa sasa. Alafu akiwa sasa hivi wet, alafu sasa unaenda unamnyandua mkifika home ama kwenye mtakuwa, because atakuwa so wet na vitu kama hizo. So it's always good kufanya hizi tabia. Nenda kuna watu hawajawahi experience orgasm, hawajawahi come, hawajawahi fika climax na wameoana for 10 days, 10 years. Sasa kama wewe uko hapo wa 10 years, wa 9 years, wa 5 years na hutakagi hata bibi yako asikie utamu, nenda ununue hii kitu, wewe ukimfinga nayo atasikia utamu. Kama hutaki kumuona na kidildo, nenda umbuyie ka kitu kama hii. At least hii unatumia, unamuona akiwika, ah, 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 baby, oh, ingiza sasa, ingiza sasa yako, oh, ingiza yako, ah, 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 alafu unaingiza yako, unasikia utamu. So it's always good kufanya hivyo na stuff like that. Guys, nimeongea sana, that's it, that's all. Mtu ako na swali, seme yan.
I see you. Oh, my darling, I see you. Yeah. So, kuna mtu ako na swali guys, kuna mtu ako na swali ya kufingwa. Kama unataka kufingwa, hii ndio the best ya kufingwa. Damn! Hii unafingwa unasikia, oh yeah, hey, oh, hi, ah, yeah. Na Charlie, guys, ukifinga dem na hii kitu kwa sababu ina vibrate, muongeleshe, mwambie you like that mama? Ah, you like that? Ah, do you like daddy new? Ah, you like that? Oh, come for me baby. Oh, come for me. Usimwambie, usimuongeleshe hivi kama unamwangalia kama bubu. Yaani wewe ukimwangalia unamfinga na unamwangalia hivi kama bubu, uone venye ana react. Muongeleshe because the more you talk the more tunakuwa wet. The more you talk the more tunakuwa wet. Tunakuwa wet ukiongea. Lakini ukienda hapo unyamaze kama bubu unionage nikifanya ah, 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 it don't make sense, my dear. Niongeleshe, niambie baby, ama uniite bitch, ama uniite damn, I like that pussy. Oh, your pussy is so good, baby. Oh, I like that. Ooh, I like your noises, baby. Make more noises. Ah, oh, call me my name, baby daddy. Ooh, ah, oh, what's my name? Who is your daddy? Who is your daddy? Yeah. Ah, ooh, yeah. Unafanya mpaka nisikie nyege. So utafanya mtu asikie nyege akuwe wet na all those kind of things. Ukiwacha kunyamaza hapo kama bubu, kama unatuangalia hivi anareactaje guy? Ehe, alafu unakuja afterwards unaniambia guy, ulikuwa unafanya hivi na ulikuwa unafanya hivi. Aya, nikikufinga ulikuwa soho na ulikuwa unafanya hivi, unafanyaga hivi. Unakuja unaniambia after kuniambia unaniambia ya nini na huku unaniongelesha. So you have to talk to me ndio nikuwe more wet. Unajua mademu wanapenda kusikia, oh you love that pussy, you love me, oh you wanna do this to me, oh guy uwe na usi me, I think Kikuyu is a turn off. I think ukimangana ongea tu English na Kiswahili kwa sababu mi sijui Kikuyu, Kijaluo ni kama taleti mabeo matien. Oh, matien matien. Oh, matien kuma yako matien matien mabeo matien. Ah, ama Kikuyu ate gogothisa gogothisa na kiara. We nĩ ũraigua wega? Ũraigua mũrĩo? Me, it's a turn off to me. At least ongea Kizungu hata kama hujui. Ongea zile za kufanya. Oh, I like that. I like that. Oh, baby. Oh, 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 your pussy is so good. Hakuna mtu ajui pussy ni nini. Sema tu your pussy is nice. Oh, I like your noise. Hata heri uongee kizungu broken. Kizungu broken kabisa. Broken kabisa. Broken. Hai, useme, oh, I like your noise. Oh, your noise is very good. Oh, baby, I like your pussy. Oh, your pussy. Mwe, mwe, mwe. Nifanyie na action. Lakini usiniongeleshe na mother tongue. Ate gogo. Ngĩgũikia, nĩ waigua. Ũraigua gĩkinyĩte ha? Gĩkinyĩte ha kĩara? Eh? Ai, my dear. It's a turn off to me. I don't know. I don't know about you, but me, yeah. Taheri uongee, unifanyie hivi. Mwe, mwe. Your pussy is mwe, mwe, mwe. I like. I like. Mwe, mwe, mwe. Heri ukue bubu, hata heri bubu sasa before like, heri bubu kuliko uongee na Kikuyu. Anyway, guys. Mi sijui about you, but kwangu ai, we anyway. Ah, nawapenda sana guys. Today is Friday. Raha jipe mwenyewe kama unataka machizi. My dear. We, mi hata naogopaga, mi sijaifanywa na Mkikuyu, lakini naogopaga hata kuambiwa ukangohe uka ni ukwenda itina, ukwenda itina kana buthi, ukwenda buthi ĩtagwo na Gĩkũyũ, ukwenda pussy inaitwa nini na Kikuyu guys? Buthi, buthi ĩtagwo buthi. Ah, ngũikie kĩino, okay, ngũikie kĩino kana ngũikie itina, ukwenda itina kana, imagine mtu akakwambia hivyo, ukwenda itina kana ngũikie kĩino, unamwambia shut up motherfucker. Huh. Heri bubu, heri bubu, heri bubu kuliko maduong mabuong mabeo matien. Ti mtu ako maduong mabeo, oh, matien, matien ako hapo.
Anakufinga. Oh, Matien, Matien, Matien. Ooh, Matien, mabeo, maduong, maduong. Maduong, wow. Kuma inaitwaje na kikinini kuma. Oh, maduong, maduong, mabeo, Matien. Ah, heri anyamaze tu akuwe bubu. Ah. Anyways, love you guys. You all take care of yourself. Nawapenda sana. Sina stori zingine za kusema unless ka kuna mtu anataka kunijoin hapa, nimeona. Lakini saa hawa watu wa kunijoin hapa wanakuwa na shida sana ya kujoinisha watu, wanakuja hapo wakiwa uchi. But yeah, ziko, yes, ziko Kenya na ziko huku. Kufinga unaweza niambia anytime na alafu unaweza nini ati inaitwa mabeliti, mabeliti, usiende sua hauko ipo. Mi niko sawa kabisa my dear, niko sawa kabisa. Imagine mtu akikupatia na Kikuyu, hata huwezi kuwa horny my dear, unakuwa dry like a mother. Mimi mtu akininyandua na Kikuyu aniambie te ngũingĩrie kino, ngũingĩrie kino kana itina my dear. Ate my dear, kwanza Wakikuyu wengi, ukiangalia Wakikuyu wengi wanaitanaga my dear, my dear. Hawanaga jina ingine. My dear, unaenda kueleke my dear. Hiyo ni old school my dear. Ukisikia my dear ni wale sasa akina my dad. Akina my dad ni wao wa my dear. Ukisikia mtu anakuita my dear, my dear, ni ujue ni old school. Maona ni my dear. Ngũikie kĩino, ngũikie ukwenda ngũikie kaitina kana ukwenda ngũikie kĩino. Yani you know, it's a turn off my dear. You know, muthe hau my dear. Ũkangũgũthega itina. Nino ngũgũthe makobi waingĩria itina rĩao. Atĩ ũka kangũgũthega itina ũkũigua mũrĩo ta ũrĩa ũraigua. Ngũgũingĩria o hanini tu, o hanini, kakichwa tu, ngũingĩrie tu kamũtwe ũigue mũrĩo. Ai! Yeah. Karibu mwambie stop right there. Kenjike itina rĩaku. Ke ngũikie we itina ũigue ũrĩa ningĩigua. Tũikanie itina ithuerĩ. Nĩ tũikanie itina ithuerĩ. We kana gaku gathondeke. Ngũikie itina rĩaku. Na ũthondeke ũikie itina rĩakwa. Anyways, guys, vitu zingine huwa tunaona hapa ni it's very, very clear. Yeah, very crazy. So, yeah, they are very cheap. They are very cheap. I think hata Kenya zinauzwa how much? Ni 1500 ama ni thao. Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo. Huko hata sijui, hata sijajua ninauza how much. Zenye nilikuwa nazo zilikuwa clear. Nimeuza zote. Hizi za black sijui nitauza how much. Yeah. Anyways, just inbox me, inbox me. Yeah. Nawapenda sana guys. Kuna Mr. Johnson Junior Black hapa. Kanyani tusikie penye Mr. Johnson is saying. Huh? Hi, Mr. Johnson. I'm a left. Whatever the case is. Aya, tuko na the Mommy Queen. Tuko na the Mommy Queen hapa, ngoja tusikie penye Mommy Queen anasema. Ui. Hi, Mommy Queen, how are you doing?
Kai, hi.
Hi.
Aki nikaa nimerequest by mistake, sorry.
Okay, sawa. Okay, ame request na mistake. Joki, pia wewe uko mistake. Okay, Joki akuji. So guys, huyu mwingine, niko na Indians. Guys. Niko na ma Indians wengi hapa. Ma Indians wamejipanga hivi na nachukia sana kupatia wa ma Indians. Ai, ma Indians wanakuja hapa na dick zao zinalia zinakaa Vibaya, ni kama ziko na kaswende me, zinalia machozi zingine hapo baya, alafu tudogo tudik tudogo tunakaa kusamehewa kwa dhambi. Si hatutakai uto tudik tudogo hivyo tunakaa kusamehewa kwa dhambi. Anyways guys, tuonaneni another day. I love you so much. Friday, today is Friday. Raha jipe mwenyewe. Kama uko home peke yako, jiguze, usijiguze na kidole, nunua hizi dildo ujiguze nayo. At least ni poa kuliko ukuwe na gonorrhea at least. Sasa kwa sababu hujui nani ako na gonorrhea, hujui nani hana gonorrhea, lakini sasa ukijiguza na hizi dildo zitakuwa poa sana, utajipatia raha, utajipatia mwenyewe kabisa, utasikia utamu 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 korea. So today is Friday, usijifinge sana na vidole all the time, kidole all the time, hata utachoka, utatoka veins huku wewe, utatoka veins huku. Ngoja nikupatie story ya venye nimesema hapo Facebook, nilikuwa nawaambia kuna story ya madhe. Mimi nikienda kwa church na kuwa very mnyenyekevu, kwa sababu hiyo ni time yangu ya kuongea na Mungu, okay? So nikienda church hata huwezi nijua my dear. Nikiwa kwa church na kuwa mtakatifu, na kuwa yani nimekuja mbele za Mungu, okay? So anyway, so nikaenda church another Sunday, sitakwambia ni gani kwa sababu sijui ni kanisa gani nilikuwa last Sunday. Na last Sunday nikaenda church another church. One Sunday nikaenda church. Nika madhe mmoja akaniita akaniambia uka susu uka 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 mwari wa ithe witũ ngwĩre. So nikaitikia tu niko mwari wa ithe witũ. Mwari wa ithe witũ ni ndugu, ndugu na dada, venye kanisa huwa wanaitana ndugu na dada. Nikamwambia dada yangu haleluya. Akaanza kunisomea Biblia, akaniambia hizo vitu huwa unauza sio vitu nzuri because unauzia mpaka wa madhi wenye hawana watu na wanatafuta watu. Nikamwambia excuse me, umeniita kwa kanisa kunihubiria ama umeniita kwa nini? Kwa kunini? Nikamwambia sasa yeye mi nikimwangalia yeye alikuwa ananiangalia na kiroho, okay? Ananiangalia na kiroho, mimi namwangalia na kimwili. Mimi huyo madhe ananiambia dildo sio nzuri, niache kuuzia watu, nifanye kazi ingine. Na mimi namwangalia na kimwili, naona huyu hata kunyanduliwa, huyu hajanyanduliwa in 10 years, huyu hata 5 years inaweza, huyu hajanyanduliwa. Hata nikiangalia bwanake hivi naona huyu hata hakai kunyandua huyu demu, huyu madhe. Huyu madhe ni uchungu ako nayo. Huyu madhe ako na dhambi nyingi sana, zimejijenga, zimejijenga, maholiness, maholiness, maholiness. Yeye ananiangalia na kiroho, mimi namwangalia na kimwili. Mimi naona hii mwili yake inastahili kufinyafinywa uto tumatiti, afinywe tumatiti, akuliwe, akuliwe vizuri, akuliwe kwa vizuri. Mimi sasa akanisomea Biblia, nikamuuliza my dear, inaonekana hata wewe kajudo kadogo, at least hata kakalibrika unafanyangaje kama unataka kuterevia ama kufanya mzigo ukue slide? Akaniambia mimi sifanyai kitu, lakini Mungu huwa ananipatia hizo slideness. Nikamwambia ai, huyu ni Mungu mgani? Mimi sijai muona kwa kuma yangu, kwa sababu mimi kuma yangu nikimangiwa mara kaa tatu hivi nakuwaga dry, nakuwaga dry sana. Muuliza sasa Mungu wako na kuomba umuombe after 3 times, nikienda round tatu, hiyo ya nne na kuwa wet. Mi nataka anipatie hiyo wetness, nikuage wet mpaka ya ka fourth, nagongwa ka fourth na inako wet. Nikigongwa after 4 hours niko wet like a crazy, kwa sababu sasa sioni, ai, sidhani huyo Mungu wako kwani huwa anakujai kwangu kuniwetisha. So anyway, nikamwambia sasa watu wa Biblia akina nani, akina Naomi, akina Ruth wa Biblia, akina Magdalena walikuwa wanafanyaje? Kwa sababu sasa for example hata Yesu mwenyewe Joseph Mungu aliona huyu Joseph hana sperms enough, hana huyu sperm zake zinaangukia Mary mother of Jesus, zinaangukia zinakufa, zikiangukia zinakufa. Ndio maana Mary hakuwa na mtoi. Ndio maana Mungu akampatia Mary Jesus, akampatia Mary Jesus through Spirit, through Holy Spirit, kwa sababu aliona sperm za Joseph. Hizi sperm za Joseph hakuna kazi zinafanya, hizi zinagongaga tu, zinatoka zikiwa black, zikiwa hivyo. Na kuna machali wengi sana hapa huwa wanatoa Wanatoa hizo sperms ziko zimekuwa zimekuwa zimekuwa, alafu wanaekelea mademu wetu, na hatupatagi mtoto kwa sababu wewe ulitoa mamimba nyingi sana, ni penye huniambiagi, ama hatupatagi watoto kwa sababu wewe uko na shida, ama hatupatagi watoto kwa sababu wewe ni wewe una lende uangaliwe hospitali kwa sababu inaonekana hatupati mtoto because of you. Inaonekana kuna high chance za dem kukataa kupata mtoto badala ya chali. No my dear, pengine ni wewe sperm zako zinatoka kama zimekuwa kazi zile za Joseph, zinakuwa tu. Either awekwe mimba na Holy Spirit ama aende akacheat na huko akuja akiwa na mimba aseme, my dear, mimba ni yako. Yes. So anyway, so nikamuuliza walikuwa wanafanya nini, akaniambia walikuwa wanamtumikia Mungu na Mungu hako anawapatia manyege. Nikamwambia mimi nimewaambia watu wengi wa Facebook na Instagram, msiombe Mungu awazuie manyege, kwa sababu na ukapatiwa Bwana na Mungu akakunyima Bwana, akupatie Bwana ukiwa 30 years, utafanyaje? Kwenda kumwambia Mungu, Mungu niongezee manyege, usahau ni kumuomba Mungu akupatie manyege, kwa sababu ulikuwa umemwambia Mungu just take manyege away from me, ni concentrate na shule na kazi, manyege niachie Mungu, mwachie. Alafu usahau na kumuomba Mungu na ashakupatia Bwana. Ushidawe huyu bwana wako ashidawe gai huyu, hata nikimguza hivi asikiagi anything, asikiagi anything. So anyway, mi nikamwambia hujui kama walikuwa wanajifinga. Akina Naomi kwa Biblia, akina Ruth walikuwa na shida kwa shamba all day, alafu ukikuja na umeona tuchali twenye mlikuwa mnafanya kazi na wao huko kwa Moab, huko kwa Moab walikuwa huko kwa Moab wana nini, wanachuna cotton. Every time una shida huko na tuchali tuko na muscles hivi kwa sababu tumechuma cotton, alafu usisikie nyege, unasikia nyege ukifika home. Sasa wao walikuwa wanajifanya na vidole, wanajifanya na vidole hivi, venye Biblia haikutuambia vizuri venye walikuwa wanajinyandua na vidole, walikuwa hivi vidole zao. Na ukiangalia picha nyingi sana za akina Ruth na akina Naomi kwa Bible na akina Magdalene, unaonaga maveins kwa nini zao, mikono zao. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa hapa tu, hapa tu, hapa tu, pale tu, pale tu, na ninyi najua. So anyways, it is what it is. So nawapenda sana guys, I love you so much. Na follow me on TikTok. Wenye hawajani follow on TikTok, follow me on TikTok and follow me on Facebook. Ukitaka, sijakuambia lazima, lakini ni vizuri ndio tukachap. Okay? Love you.